Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Katika Warumi ile sura ya 12, Warumi ile sura ya 12, tuanzie ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 21. Kuna mstari mingi kidogo. Warumi sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka ule wa 21. Kwenye Agano lako la Kale unaweza kukutana na neno hilo katika Warumi 12 mstari wa 9 mpaka ule wa 21. Neno la Mungu linaniambia likisema kwamba na kutuelekeza linasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, mkimtumikia Bwana. 12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Mstari wa 13. Kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. 14. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msiwalaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivuna akili. 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. 18. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. 19. Wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Sikia, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitamlipa, anena Bwana. Swali 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. 21. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kusoma Warumi sura 12 mstari wa 9 mpaka 21. Tunaona kuna mambo kadha kadha yamezungumzwa mahali hapo. Jambo la kwanza ambalo tumeliona, Yesu anashughulikia kwa habari, anazungumza kwa habari ya upendo. Anasema kwamba kusiwe na pendo la unafiki. Anazungumza kwa habari ya kitu kinachoitwa upendo. Upendo wa agape. Kuna mapendo yako mengi sana duniani. Kuna upendo wa kutaka vitu. Anapenda kwa sababu anavyo vitu. Sababu ana fedha. Kwa anaipenda fedha yake. Sababu ana nyumba nzuri, basi anaipenda nyumba yake nzuri. Sababu ana gari nzuri, anapenda gari yake nzuri kwa sababu ana kitu. Huo ni upendo wa kibinadamu, upendo wa kutaka vitu. Lakini sikia, watu wengi sana katika dunia tulionayo leo hii, ukibarikiwa utapata marafiki mpaka wengine watawakimbia.
Na wengine watakwambia unajua mimi ni mtoto wa shangazi, alitoka baba yako alikuwa ni yule na yule na yule. Lakini ukiwa huna kitu, hata kama ukijitambulisha kwa anasema sisi hatukufahamu, hatukujui. Kwani wewe ni nani? Ni mtoto wa nani vile? Bwana uko mbali, sisi hatukujui. Unapuuziwa na jua hivyo kama mtu baba, kwa sababu huna kitu. Lakini kupata kitu, kila mmoja atajitambulisha mpaka ukucha, mpaka atakwambia unaangalia na miguu jinsi inavyofanana, wewe ni ndugu yangu.
Amen.
Kwa sababu ameona nini? Bakuli lako linaunga. Kuna watu wanapenda chakula, hawana upendo wa kweli kwenye familia. Wanakukubali tu pale unapokuwa fiti kwenye mambo ya nini? Yesu sema salio.
Salio.
Salio likisoma hata panya hawakimbii, maana wanakutana nini? Na mchele unamwagika, punje za maharage, wanakutana na masufuria kidogo.
Amina.
Lakini kwa salio likikwama, panya hana mchele, ataondoka tu kutoka nje. Sikia, kuna watu wana mapendo ambayo ya kutaka vitu, lakini Yesu anasema, anazungumza kwa habari ya upendo, anazungumza kwa habari ya upendo wa kweli. Pendo la lisiwe la nini? La unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa mapendo, anasema kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Mwenye upendo wa kweli huwa anawatanguliza wenzake. Hawi selfish, yani si binafsi, sio selfish. Anawatanguliza wenzake wanapokuwa na changamoto, anaona ni bora mimi nikabaki nyuma, afu yeye atafanikiwa kwanza, afu mimi baadaye. Ndio maana Yesu alisema mimi kwanza Kalvari ili niwaokoe wanadamu, afu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo wa kweli, kuna mambo mengi yanatokea, unawatanguliza wengine. Unaona ni bora mwenzako apate, lakini ukakosa. Ni bora wewe ukose, lakini yeye afanye nini? Apate. Maana unawatanguliza wengine. Watu wanatanguliza walio wa kwao, anatanguliza watoto wake. Yawezekana kuna mjane hapo, yawezekana kuna shida ya chakula, yeye maharage yamejaa store, kila kitu kimejaa, ana kila kitu, lakini anajitanguliza mwenyewe. Anakula hata mali ya mjane, anakula hata mali ya yatima, anajitanguliza mwenyewe. Ana fedha nyingi za kutosha, kila benki ana akaunti, anakula hichi kidogo cha mnyonge kabisa, aliye masikini asiyokuwa na kitu, hata chakula chake ni shida, anagonga kokoto, anagonga kokoto debe moja, anapata shilingi 5,000 jioni. 5,000 hiyo watoto ampe shule, ana watoto watano, kila mmoja ampe nauli asubuhi, bado yeye wale chakula, bado mama watu wamechoka, na watoto wamekaa nao kwenye vumbi mchana kutwa kwenye jua. Lakini huyu huyu anakuja anapita pale, anasema usipofanya hivi ninakufunga. Anamwona hata mnyonge huyu mdogo ama hana kitu. Sikia, aliyeshiba huwa hasikii njaa ya mwingine. Mwenye shibe hasikii njaa ya mwingine. Kama uliwahi kuuma njaa, unaposikia mwenzako ana njaa, hutaacha kumpa ile chakula. Tabia sasa hivi unataka kupiga plate pale. Hebu kula wewe na kumlea chakula, kula, kunywa na maji, songa mbele upate nguvu. Sasa unajua njaa jinsi inavyouma. Kuna watu wanajua kabisa mtu ana tatizo kwenye familia, wana njaa na changamoto, anajitambulisha kwa ajili ya maisha yake, anajitambulisha kwa ajili ya asilimia za maisha yake, hayuko tayari kwa support wengine kwa sababu yeye ni selfish, ni binafsi. Yuko bora amsaidie mtu mwenye nacho, lakini huyu asiyokuwa nacho akamwacha kwa sababu hana upendo wa kweli, anajitanguliza katika mambo yake mwenyewe. Eneo anasema kwamba, anasema mpendane ninyi kwa ninyi, asema mkiwatanguliza wenzenu. Anaposema tupendane kanisa, tupendane. 11 anasema kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa bidii, si walegevu. Sikia, kwa bidii, si walegevu, kwa juhudi katika kumtumikia Bwana. Amen. Kumbe katika kazi ya Bwana tunatakiwa kuwa na bidii, juhudi, Wala si walegevu. Ni kama kazi nyingine unayofanya ya nguvu ili upate ajira. Tena sekta hii ya kiroho ni ngumu mno. Swala la kumtumikia Mungu sio rahisi. Ni taasisi ambayo ni nyeti ya ufalme wa mbinguni. Ni serikali ya mbinguni hii tunaitumikia, ambayo iko chini ya mamlaka. Serikali zote za dunia ziko chini ya mamlaka ya serikali ya Mungu. Ndio maana anasema msiwe walegevu, mwe na bidii katika kutumika, tena juhudi, mkiutafuta uso wa Bwana kila wakati na majira yote. Anasema kwa bidii, wala si walegevu. Bwana Yesu asifiwe. Usife kwa sababu ya mjinga mmoja, usiteseke kwa sababu ya mawazo ya mpuzi mmoja, usishindwe kuomba kwa sababu yake ukaacha misheni yako na Yesu kwa ajili ya maisha yake. Songa mbele kwa jina la Yesu. Kora boshanda ya mashaka. Hakuna atakayeshuka kwenye kituo kabla ya wakati, hata washuke wao. Unasema mimi nasonga mbele, nitakutana na Yesu mbele ya safari, hata kama sijajibiwa, niko kwenye dhiki, ninajua iko saa dhiki yangu itapita, nitakula mema ya nchi, maana nimekubali na kutii, nitakula mema ya nchi, nitabarikiwa asubuhi, nitabarikiwa jioni, mambo yatakuwa super. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Kama unabisha, mimi ni shahidi wako, utayaona mazingira yako yatakapobadilika. Waliokucheka tena umwambie Bwana Yesu, naomba yani waje kuaibika mchana kweupe nikiwa hivi hivi. Tena Bwana Yesu usichelewe, mwambie Yesu usichelewe. Samehe, ishi maisha matakatifu, kaa na Yesu sawasawa. Unachokipata furahia Bwana Yesu, siwe na tamaa, subiria Yesu njiani akupe mume mwema, asije kakupa. Nyuma yake wako 50. Yuko nani? Yuko nani? Yuko nani? Yuko wako wengi. Alafu akija kwako wewe ni wa 71. Mwambie Yesu, nipe wa kwangu. Ni binti, ni kijana, mwambie mke wangu, mume wangu huyo huyo, sio aliyochakachuliwa. Unajua kuna watu wengine anakuja kufia kwako eh? Hivi unajua kuna watu anakuja kufia kwako eh? Ameruka kama nzi huko, mizoga yote yake kama nyuki. Sasa amekuwa na shida, atakaje afe na wewe. Hafi mtu kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Hafi mtu kwa jina la Yesu. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba ita kilicho chako kilicho sahihi. Safari ni kubwa mno, ila tukumbuke kwamba wapendwa, mpango wetu wa kuelekea mbinguni uko pale pale. Baada ya maisha haya tutauona uzima wa milele. Ninakushukuru Mtakatifu kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya neno la uzima ambao umetufundisha wakati huu. Pokea sifa na tukufu e Bwana. Mahali popote watoto wako wameumizwa, naomba ukatie moyo. Mahali popote alipoumizwa kwa namna moja au nyingine, mtie moyo, mvushe, mwezeshe katika kila jambo. Asante kwa neema na rehema kubwa mno uliotufanyia Bwana. Pokea sifa na tukufu. Asante kwa neema na rehema,